Sana TV.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Yaqulu Allah fi muhkami kitabihi: izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Wa qala aidan fi surati Al-Anfal: tallahi laqad arsalna ila umamin min qablikum fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fahuwa waliyuhum al-yawma wa lahum adhabun alim. Ndugu zangu Waislamu, ukweli wa mambo, pepo yako au moto wako utaujua ukiwa hapa hapa duniani kwamba mimi ni wa peponi au mimi ni wa motoni. Tazama unachokipenda katika hii dunia, kipi ulichopendezeshewa kikawa kimekutawala. Ikiwa mambo ya sheitani kwako ndiyo yanayokupendeza na ndiyo yanayokuvutia, basi ujue wewe bila ya matatizo utajikuta wewe ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu anasema, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika, na hapa wallahi tumetuma mitume katika nyuma zilizokuwa kabla ya yenu. Mungu anasema fazayyana lahumu shaitanu a'malahum, shaitani akawapambia matendo yao mabaya ambayo Mungu hayaridhii kwa waja wake, wakayaona mazuri. Fahuwa waliyuhumul yawma, basi huyo shaitani awe ndio walii wao wa kuwasaidia na kuwasaidia katika moto wa jahannama kama wanaweza. Utakuta kupotea kwa waliopotea kuko katika kupendezeshewa maovu. Je, wewe unachokipenda nini? Zayyana lahum shaitanu amalahum, kumbukeni pale shaitani alipowapambia matendo yao, hapo ndipo walipokuja kupotea na wakaangamia. Je, wewe kinachopendeza kwako ni kipi? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu, zanna lahum shaitanu ma kanu ya'malun, shaitani kawapambia yale waliokuwa wakiyatenda. Wewe kizuri kwako ni nini? Jipime mapema. Je, kwenye madensi na magoma na mambo ambayo shetani ana nyavu zake za kuwanasa watu na kuongeza katika moto, je, ndiko unakopenda? Basi jihukumu mwenyewe kwamba kwa kupenda huko wewe umejiwekea mwenyewe tayari safari yako ni motoni. Kumbe kuamini hakutoshi tu, mpaka kuamini kule kukupelekee kupenda matendo mema na uchukie yaliyokuwa mabaya.
Katika aya nyingine katika surati Al-Ankabut aya 38 anasema wa adan wa thamudan wakad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil wa kanu mustabsirin. Aya hii ndio inaumiza zaidi. Anasema angalieni Waadi, watu kaumu Ad na kaumu Thamud, na imeshawabainikieni nyinyi ni mambo gani Mungu amewafanyia, amewaangamiza na makazi yao yameangamia. Lakini Mungu anaeleza sababu yao kuangamia huko, zayyana lahum shaitanu a'malahum, Mungu kawapambia matendo yao, sheitani kawapambia matendo yao mabaya. Fasaddahum anis sabil, kule kupenda kwao matendo mabaya na vitu ambavyo Mungu havitaki vikawazuia kushika njia ya haki. Wakanu mustabsirin, na walikuwa wanaijua hasa hii njia ya haki, lakini hawakuifata kwa sababu walipendezeshewa mabaya yao. Mimi na wewe ni miongoni ambao waliopendezeshewa mabaya na kuyathamini, kama ambavyo tuliwahi kumsikia mtu mmoja tena katika mimbari kama hii akisema, jamani, maasi matamu. Ikiwa hali yako ni hiyo, basi ujue kwamba wewe ni mtu wa motoni mpaka upambane na nafsi yako. Yani mahali pa kuanzia kupambana ni wewe kuyaona matendo mabaya mabaya. Hapo ndio mahali pa kuanzia. Kama ni miongoni mwa watu ambayo zinaa unaiona kuwa ni nzuri, mahali pa kuanza sio kuiambia nafsi yako acha zina. Inaweza isiache kwa sababu ishavutiwa na inaona kuwa ni tendo zuri. Itafute sababu ya kufanya uione zinaa ni mbaya. Ukifanikiwa kuiona kuwa ni mbaya, basi Mwenyezi Mungu atakuokoa na atakupeleka peponi kwa msingi huo. Ndivyo walivyofanikiwa watu wa mwanzo. Walikuwa na mijadala mizito baina yao na nafsi zao. Mmoja wao anasema, moyo wangu nini huzundukani, likughurielo hela nini, unambiinami nkalibaini, kama lina sura nsikataye. Moyo wangu una nini? Mbona huzinduki? Kila unapopewa mawaidha huzinduki. Linalokudanganya ni hizi hela au kitu gani? Huna mbiinami nkalibaini, kama lina sura nsikatae. Akatunga beti 70 na ushei, zote hizo ni kwa ajili ya kuikanya nafsi yake na kuambia nafsi yake iachane, isione mabaya kama mazuri. Asema hii dunia ambayo wewe hangaikia ni kama meto limetukapo, wakati wa jua lilinganapo, mwenye nyota huamba mai yapo, akayakimbilia akayatwae, chenda akakuta mwako wa jua, mai aliyotaka akayatua, asifidi yambo ila shakawa, ikawa majuto asimsie. Huu ulimwengu unaotaka ni kama meto linaometuka barabarani. Ukiwa na kiu utadhania maji wewe ndo kayanywa, unapoteza muda wako kuifukuza dunia. Chenda akakuta mwako wa jua, akienda pale, akifika mahali alipodhania maji yapo, anakuta kumbe ni mweko wa jua. Mai aliyotaka akayatua, mai aliyotaka ende akayanywe hakuyakuta, ikawa majuto yasimsie, ikawa majuto hayamwishi. Lazima kuwe na nafsi ya kupambana na penzi unalolipenda ukiona Mungu halipendi. Hapo ndio pa kuanzia chochote ukipendacho. Kwa mfano katika hiyo zina tuliyosema, fikiria huyo mwanamke ambaye wewe wataka ukazini naye, eti ni mzuri wa mtaa, lakini fikiria wangapi wamechafua pale, na wewe unataka uingie pale pale ukachafuke. Na swala hali ya kuwa umehudhuria msikitini, ukishaona ni uvundo utaacha tu. Na hiki ndicho ambacho kiko katika sura, katika mwezi huu wa Rajab, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam urija bihi Alichukuliwa Mtume akapelekwa mpaka Baitul Maqdisi, halafu akapelekwa mpaka Sidratul Muntaha. Lakini safari nzima yote ukiangalia kazi yake ilikuwa kufanya mabaya usiyapende, uyaone mabaya, na mazuri yakiwa yamepambwa yaonekane mazuri uweze kuyapenda. Kwa hiyo inakwenda kisa cha Miraji kiko pale kubadilisha fikra ya kupenda maovu, ili badala yake uwe ni mtu ambaye unayachukia. Sikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, thumma ata ala qaumin baina aydihim lahamun nadij, kisha Mtume akenda akakutana na watu mbele yao wamewekewa nyama iliyoiva vizuri, fi kudurin, katika maji sufuria, nyama nzuri, walahamun akhara naiun khabithun, na nyama nyingine haijapikwa halafu imevunda inanuka. Akawakuta watu, wale watu wana nyama iliyochomwa, nyama choma nzuri mfano, au iliyopikwa lakini imeiva vizuri nzuri sana. Halafu wana nyama nyingine ambayo imevunda, yatoka madudu, yatoka harufu. Lakini la ajabu, fajalu yakuluna minan nai'il khabithi, wakawa wanakula ile nyama ambayo haijapikwa yenye uvundo, wayadauna nadhij, na wanaiacha ile nyama iliyokuwa nzuri. Haya, ni nani hawa ya Rasulullah? Akauliza, ni nani hawa? Mbona wanafanya kioja? Wanakula nyama iliyooza badala ya kula nyama iliyopikwa na yenye kunukia vizuri. Akajibiwa Mtume kwamba hao ni almaratu taqumu min indi zawjiha, ni mwanamke ambaye anatoka nyumbani kwa mume wake, mume wa halali, tayiban fatati rajulan khabithan, baada yake anakwenda kumtafuta janamume jingine ambalo hakufunga nalo ndoa, fayabitu mahu fatabitu mahu, basi akalala na yule mwanamme ambaye si halali yake mpaka asubuhi. Ndio hao wanaokula nyama iliyooza wakiacha nyama iliyokuwa tamtamu. Naangalia mfano wa Mtume aliotoa kwamba pata picha sahihi ya haya matendo unayoyatenda, mbona wadhania ni mazuri, sura yake kabisa ni hii hapa ya uvundo, hii hapa yenye kushangaza mwenye akili kuiona, ili uweze kuyaacha. Sasa kisa cha Miraji ni kisa ambacho kimesomwa kwetu miaka nenda miaka rudi, lakini ikiwa tangu ulipokuwa unakisikiliza kisa hiki mpaka leo hii hujawa ni mtu ambaye unaiona zina kama nyama iliyovunda, hujafikia hapo, basi ujue kwamba maskini hujabadilika. Lau malakul mauti anakuja kuchukua roho yako leo, wewe ni katika wale ambao zayyana Allah shaitanu lahum a'malahum, ni wale ambao shaitani kawapambia matendo yao wakadhania ni mazuri, wakawa ni watu wa motoni moja kwa moja. Katika safari hiyo ya Miraji, Mtume akasema, usriya bi ala qaumin tuqradhu shifahuhum bimaqaridhin min narin, nilipopelekwa usiku nikawakuta watu wanachanwa chanwa midomo yao na ndimi zao kwa vyuma vilivyotiwa moto. Qultu ma haula, nikasema nani hawa? Akajibiwa kwamba haulai khutabau min ahli dunya, hao ni watu watoa khutba katika hii dunia. Kanu yaamuruna nasa bilbirri wa yansauna anfusahum, walikuwa wakiamrisha watu kwa wema halafu wanazisahau nafsi zao. Wamependa kule kueleza Lakini wao wenyewe kubadilika hawajabadilika. Tukapewa picha yao sahihi ili tuweze kuchukia tendo hilo, kwamba sasa na mtu achanwa mdomo wake na ulimi wake. Hebu vuta picha haya. Lau kama watoa khutba na waelekezaji watu watayajua na wakafikia kuona ubaya wa kutenda hivyo kwa kiwango kama hicho, basi kile walichokipenda, sifa ya kutaka kuzungumza, mradi wamezungumza, wangeiona ni jambo baya na wangeachana nalo. Kwa hiyo mtu yeyote wa peponi ni yule ambaye baya ni lile alilolitaja Mungu na analichukia kweli kutoka katika moyo wake, na zuri ni lile lililosifiwa na Mungu na mtume wake na akawa na yeye mwenyewe analipenda kweli kweli. Asema mshairi mmoja katika kueleza watu kupishana na yeye lile analopenda yeye, yeye analopenda yeye ilikuwa ni kusoma na kupata mambo yaliyokuwa mazuri, akajifananisha na lazima ufanye hivyo, wewe unafanya mukarana juu ya yule anayefanya baya na wewe unafanya zuri. Anasema mahma ftatu min abkarin ghawarin, na hao watu wa dunia vyovyote watakavyostarehe kwa kujiburudisha na vigori, watoto wa kike wadogo ambao hawajakutana na mtu, fakam min hikamin antaftadhatta. Na wewe kama alim, kwani kuna hikima ngapi ambazo umezipata wao hawazijui? Elimu kama nyingi sana unazo wewe, wao hawazijui. Wewe ndio umekuwa wa kwanza kuweza kuzijua, kama wao walivyokuwa wa kwanza kwa mabinti wadogo wanaojisifia. Lazima ufanye mkarana baina yako wewe juu ya jema ulitendalo, ulione ni bora zaidi kuliko mabaya yaliyotangaa. Ukifanya hivyo, basi ujue kwamba wewe hapa hapa duniani umepata picha ya kwamba wewe ni mtu wa peponi, lakini kama usipofanya hivyo, basi ujue wewe ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu anawazungumzia waumini wa kweli. Sasa angalia anavyowazungumzia, anasema walakinna Allaha habbaba ilaikum iman, lakini nyinyi waumini Mwenyezi Mungu kakupendezesheni imani. Wazayyanahu fi qulubikum, na ameipamba imekuwa ni jambo zuri la kupendeza mioyoni mwenu. Wakaraha ilaikumul kufra, na akakufanyeni mchukie ukafiri, walfusuka, na mambo machafu mnayachukia, hasa ukomo wa kuwachukia. Wal isyan, na akafanyeni myachukie maasi. Ulaika humur rashidun, haka hao ndio walioongoka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tuko katika mwezi wa Rajabu. Leo ni siku ya Ijumaa ambayo jioni ndio katika kauli rajihi kwamba kisa cha Miraji kilitokea katika kipindi hiki. Na kwa bahati mbaya tumekuwa na watu ambao maskini sijui nao zaidi sijui bwana, sijui wamepambiwa matendo yao hayo wayatendayo, Mungu ndo ajuaye, kwamba mbali na faida kubwa ambayo inayopatikana katika kisa cha Miraji, wao wamesimama kuwazuia watu wasiambiane wala wasisomeane kisa cha Miraji. Faida hii niliyotaja wao waizuia. Wakaannahum idha ra'u sabila al-ghayyi la yattakhidhunahu sabila.
Tanzania ni katika wale ambao wakiona in ra'u sabila alhaqi, wakiona njia ya haki la yastakhidhuhu sabila, hawaifanyi kwa njia yao. Twazuiaje kutaja kisa cha Miraji na kwa madai eti mtume hakufanya? Jamani, si huyo hapo mwenyewe aeleza, raaitu yauma usriya bi, nimeona siku nilipopelekwa kwenye Isra. Anaeleza, na siku ile alipotoka kwenye Miraji alisimama akaeleza. Ndio maana makafiri wakaja wakasema, unaweza kutueleza hata kikutia watu utasema hivi hivi. Ni maana kwamba mtume alieleza, kwa hiyo ni sunna kuelezea kisa cha Miraji. Haya, wao wamepatwa na nini mpaka waone kwamba kueleza kisa cha Miraji ni bid'a? Kwani mtume alipokwenda aliamua kunyamaza asieleze? Alieleza. Na faida kubwa iliyomo katika kisa hiki ni wewe kuyapenda matendo mema na uyachukie mabaya. Karibia kila mahali, hata pale ambapo ambao ni daraja ya juu, na pengine tumuombe Mwenyezi Mungu tupate daraja hizo. Yani siishie kusikiliza kisa, muombe Mungu nawe upate malaka kama hiyo. Pale mtume alipopita sehemu wakasikia harufu nzuri, akauliza ni hii harufu nzuri hii yatoka wapi? Hiya, akasema hii ni harufu ya Mashishatu binti Firaun. Hii ni harufu ya msusi wa mtoto wa Firauni. Ilikuwaje? Matendo mema yana harufu nzuri na matendo mabaya yana harufu mbaya. Muombe Mungu anyanyue daraja yako mpaka matendo mabaya huyo unasikia harufu mbaya, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ngome yako ya kukuzuia usiyatende mabaya. Abu Hanifa alikuwa akienda kutawaza katika birka, akilifikia pale anasema hili birka limetawazwa, mtu kaja kutawadha hapa msema uongo. Hii aliyegusa haya maji ni kaita wa kaita, anataja yale, anayasikia harufu yale maovu. Daraja ya kwamba yeye amelindwa na maovu kiasi kwamba anasikia harufu yake ilikuwa mbaya. Muombe Mwenyezi Mungu anyanyue daraja yako uweze kusikia ubaya wa zina inanuka, hutozini bwana, kwa sababu unaisikia inanuka. Hutokula riba, kwa sababu mwenye kula riba ni sawa sawa na mtu anayeogelea kwenye mto wa damu. Akifika ng'ambo ile alishwa jiwe la moto, akirudi huko alishwa jingine. Na ukiangalia kisa cha Miraji mwanzo hadi mwisho, unakikuta kinakuja kutueleza kitu ambacho ni kikubwa sana, ambacho ndio kizuri kuliko vyote, ambacho ni dhikrullah, ambapo Mtume anasema marartu laila usriya bibi rajulin mughayyabun fi nur fi nuril arshi, siku nilipopelekwa katika Isra nilimwona mtu. Na hapo ni baada ya pale Jibril kafika mahali akaambia, mimi huku siwezi kuendelea, nikiendelea nitaungua. Kwa hiyo akikaja kiwingu cha nuru kikambeba Mtume Muhammad, kinakwenda kule, anakwenda kutana na mtu. Mungu atujalie sisi ni katika huyo mtu, kwa sababu Mungu safari yote ile kaja kutueleza kama vile mwisho wa khitamuhu miski, na kilicho mwisho wake ndio mtamu zaidi. Anakutana wa mwisho kukutana naye kabla hajakutana na Mola wake ni huyo mtu, rajulun mughayyabun fi nuril arshi, mtu ambaye amezama katika nuru ya arshi, yani yuko ndani ya nuru ya arshi. Fakultu, nikasema anabiyun hu? Qila la. Nikajiuliza huyu ni nabii? Akaambia hapana. Amalakun hu? Au ni malaika ambaye simjui? Akaambiwa la. Man hu? Basi huyu nani? Hadha rajulun kana fi dunya lisanuhu ratibun min dhikrillah wa qalbuhu muallaqun bil masajid wa lam yatasabbaba liwalidayhi. Huyu ni mtu ambaye ulimi wake ni mwepesi kumtaja Mungu, muda wote amtaja Mungu, Umeliona hilo? Muda wote amtaja Mungu. Wa qalbuhu muallaqun bil masajidi, na moyo wake umeangikwa msikitini. Yani tuseme kama kwamba umebandikwa msikitini, moyo wake hautoki huko msikitini. Aweza akatoka, lakini moyo wake bado ufikiria msikitini ninafikaje, na hajasatoa fanya vioja vya kumfanya babie au mama yake atukane. Toto la nani hili? Hivi huyu nani aliyemzaa huyu mtoto? Hajawahi kufanya kitu kama hicho. Ndio mtu wa juu kabisa katika daraja. Baada ya kuwachukia maovu yote, na Mungu akatujalia tukawa ni watu wema na tukayapemba mema yote, tuzame katika kumtaja Mungu. Jamani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini hebu mtajeni Mungu kumtaja kwingi mno. Lakini huenda sisi tulioko hapa, nikiwemo mimi nisemaye, mengine ndio tunayataja zaidi kuliko tunavyomtaja Mungu aliumba mbingu na ardhi. Huenda wacheza mpira, huenda wapiganaji ngumi, huenda timu zetu ndizo tunazozitaja zaidi kuliko Mungu wetu. Mtume anasema ahlu dhikri, watu wa kunitaja mimi, hum ahlu mujalasati, hao ndio watu wa kukaa na mimi. Ahlu shukri, watu wa kunishukuru mimi. Ahlu ziadati, watu ambao muda wote wanastahiki kupea ziada. Ahlu taati, watu ambao kazi yao ni kunitii mimi. Wa ahlu maasiyati, na ni watu ambao kama binadamu lazima watakosea, wafanye madhambi, lakini kwa sababu ni watu wangu na kwa sababu ni watu wa toa yangu, wakifanya kosa lolote, la uqannituhum abadan min rahmati, si wakatishi tamaa na rehema yangu. Intabu fa ana habibuhum, wakiamua kutubu basi mimi nakuwa ndio mpenzi wao. Wa in lam yatubu, na hata kama hawakutubu kwa sababu washakuwa ni wapenzi wangu, fa ana tabibuhum, mimi naamua kuwatibu bila ya toba zao. Abtalihim bilmasaib, na washushia majanga madogo madogo. Si wamesahau kwa bahati mbaya kufanya toba, basi nawashushia maradhi, nawashushia hiki ili niweze kuwasafisha, wakifika kwangu wafike wakiwa ni safi. Maisha haya ni mtu kupambiwa maovu au mtu kupambiwa mema. Basi tujitahidi sisi wenyewe tufanye juhudi za kujipambia mema. Weka mjadala, weka mdahalo wewe na nafsi yako juu ya mabaya uyapendayo, uihoji nafsi yako mpaka ikose hoja, na uilazimishe sasa kwa mjadala huu, kuanzia leo utatenda mema na wala hufanyi mabaya. Ahraqtu min khalfi jamia marakibi, hakika mimi baada ya mjadala, anasema mshairi mmoja, ahraqtu min khalfi jamia marakibi, nimechoma nyuma yangu majahazi yote yalikuwa ninampeleka kwenye maasi. Innal hawa alla yakuna iyabu, hakika nilitakalo mimi sio tena nrudi kule nilikokuwa. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, semeni waja wangu ambao mmepetuka mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na msamaha wa Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu husamehe makosa yote. Na jinsi ilivyo, ukiamua utubu, Mungu kwa mapenzi yake si tu kwamba akusamehe yale makosa, bali kama unazina mlima mzima wa Kilimanjaro zina, ukatubu kweli wa kutubu, ule mlima mzima wote wageuzwa thawabu kama wale wanawake uliwaoa vile. Haya, unajinyima nini hilo uende ukakutana na adhabu? Tumwombe Mwenyezi Mungu, tusikilize kisa cha Miraji, na tukienda kule tu tumemwomba Mungu tuambukizwe zile hisia zilizomo katika kisa cha Miraji, ziishi katika mioyo yetu na zituongoze maisha yetu, kwa sababu wote waliokwenda motoni Mungu kasema wameingia kwa sababu walikubali kupambiwa maovu wakayaona ni mazuri. Na kama sisi tutaendelea na siku yaona maovu mazuri, tujue kwamba watu wa motoni. Kisha Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Qur'ani kwamba tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa allahumma anil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Faruq wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wa allahumma an baqi sahaba wat-tabi'in wa tabi'i tabi'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Mungu tusamehe wote. Afu Mungu twakuomba katika mimbari hii, basi habibi ilaina taa, tupendezeshe kukutii, wakarih alaina alfusuqa, na tufanye tuchukie ufasiki, wal isyana, na maasi, tuweze kuyaona yananuka uvundo, tuachane nayo. Vipi tule mzoga kama ule anasema dunia njifa si karibu, haipendi mtu ila kilabu, ihali gani yawe labibu kuwa nia na mbwa hutukizwaye? Yani we ndugu yangu, mbwa anakimbilia mzoga na we pia ukimbilia, huchukizwi. Mungu atujalie tuchukie hayo maasi. Suntu nafsi amma yudhanni fuksu nafsi wa tarafatu anjada kulli jibsi. Kuanzia leo nailinda nafsi yangu na kila lilokuwa chafu, na najinyanyua katika kila litialo doa. Mungu naomba kubali dua zetu na ufanye nchi yetu ya Tanzania nchi ya amani. Mungu ilinde wewe. Hawa wengine wenye biashara ya dunia wala si biashara ya akhera kama hii tuitakayo, ndio wanaotaka kugombania hii dunia na wako radhi kuharibu chochote ili wao waje wawe fulani. Mungu, mimi katika mimbari hii na ndugu zangu ambao wanasikiliza, tunakuomba Allahumma inna najaluka fi nuhurihim. Mungu, si twakuweka twakukangamiza kwenye shingo zao, wakabe wasiweze kuyafanya hayo. Wanaudhu bika min shururihim, na tunaikinga nchi yetu na sisi na shari zao. Na siku zote usiwape mkono ukashika mkono waovu kama hawa, bali mara zote ifanye nchi yetu ya Tanzania ya amani. Kiongozi wetu uliompa nchi hii aiongoze kwa matakwa yako wewe, tuomba Mwenyezi Mungu msaada wake, sio kwa sababu ya chama. Wengine wanadhania hivi, ukiwa katika dereva, katika basi unasafiri, unakwenda sehemu fulani, dereva mgonjwa anajisikia vibaya, humwombei dua akuongoze hata kama angekuwa mkafiri. Mungu muongoze dereva tusije tukapinduka. Afu mwingine akisikia tumuombea, ambaye sasa mimi simeingia kwenye siasa. Hapana, sisi tuendeshwa na kiongozi wetu, lazima tumuombee dua ili tufike salama. Na msije mkashangaa mkaja mkakuta leo eti namuombea Muislamu, lakini kuna watu wataambia wewe unaleta silaha. Je, siku nikija kumwombea si kwa Muislamu, nitamuombea kwa sababu ndiye dereva. Mungu muonyeshe haki katika vazi lake la haki na umruzuku kuifata, muonyeshe batil katika vazi lake la batil, umruzuku kuiepuka. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.